Mpigieni rasi.
Leo ni mwisho, Mheshimiwa RC,
Wakufanyaje?
wa kuulizwa haya maswali. Tunataka tujue amesharejea ofisini kwake.
Ndio.
Kumekuwa na stori nyingi sana zikihusisha kutokuonekana kwa Mheshimiwa Paul Makonda, na katika social media zimekuwa zikizusha stori zake na zingine zikisema Mheshimiwa Paul Makonda amefariki na wengine wakisema Mheshimiwa Paul Makonda amenyweshwa sumu. Watu wakaenda mbali sana, watu wakasema Mheshimiwa Paul Makonda yupo hoi mahututi, tena yupo South Africa akifanyiwa matibabu, na baadhi ya watu wakawa wanamhusisha mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo wakisema amehusishwa kwa ajili ya kumnywesha sumu Mheshimiwa Paul Makonda. Ni takribani mwezi mzima kwa sasa ambapo Mheshimiwa Paul Makonda hakuonekana ghafla kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, lakini pia kuzungumza mahali popote. Wakati huo serikali kuu, namaanisha Mheshimiwa Rais na mawaziri, wasizungumze chochote kuhusu kutokuonekana kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini aliibuka mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye alidai kuwa amekaimishwa mkoa wa Arusha. Huyu ni Mheshimiwa Nurdin Babu ambaye alisema amekaimishwa mkoa wa Arusha kwa muda wa mwezi mzima, ambapo Mheshimiwa Paul Makonda ameenda likizo na akirudi atachukua ofisi yake. Na baada ya mwezi mzima kuisha sasa tumemcheki Mheshimiwa Nurdin Babu ambaye kwa sasa anamaliza mwezi mzima, na hii inamaanisha likizo ya Mheshimiwa Paul Makonda imeisha. Na haya ndiyo majibu ya Mheshimiwa Nurdin Babu akidhihirisha kwamba Mheshimiwa Paul Makonda amerejea ofisini.
Yeah, naomba naingia kwenye kikao. Niko Dodoma naingia kwenye kikao.
Dakika moja Mheshimiwa RC, dakika moja tu.
Yeah, baadaye. Kuhusu nini?
Bado unaendelea kukaimu mkoa wa Arusha ama tayari ulikuwa umerudi?
Sasa maswali hayo jamani yamenani. Wewe mpigieni rasi.
Leo ni mwisho Mheshimiwa RC
Wakufanyaje?
wa kuulizwa haya maswali. Tunataka tujue amesharejea ofisini kwake.
Ndio.
Okay, na wewe tayari umeshakamkabidhi kila kitu.
Kwenye mambo haya jamani, ukipewa barua sio kwamba kuna kitu cha ajabu.
Ndio.
Yeye kama mheshimiwa amerudi anaendelea na majukumu.
Okay.
Asante.
Nashukuru sana.
Karibu.
Mheshimiwa Paul Makonda kwa sasa amerejea ofisini Arusha na kazi inaendelea. Tumethibitishwa kupitia katika uongozi wa serikali kuu, namaanisha uongozi wa serikali kuu ya mkoa ambapo ilikuwa inakaimu ofisi hiyo. Kwa sasa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro anarudi Kilimanjaro kuendeleza majukumu yake ya kimkoa wa Kilimanjaro. Wakati huo mkuu wa mkoa wa Arusha anaendeleza majukumu yake ya mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Paul Makonda amerudi mkoani Arusha kimya kimya bila kuongea chochote, lakini pia bila kuwa na waandishi wa habari wala kuongea neno lolote. Na kwa sasa tunategemea comeback kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda baada ya ukimya mwingi. Hii inathibitisha kwamba Mheshimiwa Paul Makonda ni kipenzi cha watu. Licha ya kuwa amenyamaza, lakini watu walipaza sauti ili kuthibitisha na kutaka kujua mkuu wao wa mkoa yuko wapi. Hii love inaonyesha kweli baadhi ya watu walikuwa wanamappreciate Mheshimiwa Paul Makonda, na watu wanatakiwa kutambua kwamba kila mtumishi wa serikali anatakiwa kupata na ni haki yake kupata likizo ya mwaka ambayo Paul Makonda alikuwa hajapata. Kwa hivyo alivyoingia kazini tu moja kwa moja alianza harakati. Kwa hivyo alivyopata likizo hakutaka kila mtu ajue. Kwa hivyo akaenda kujenga familia yake ambayo hakukaa nayo baada tu alipopata majukumu ya kiserikali. Kwa hivyo baada ya kupata nafasi ya kwenda likizo alienda vacation ambako hakutaka buguza za kiserikali. Na ukiangalia majukumu ya kiserikali, unapomkabidhi mtu ofisi hupaswi kuongea ongea, kwa sababu wewe umeshakabidhi ofisi na upo nje ya majukumu kwa sasa. Kwa hivyo muda wako ukifika wa kurejea ndio utaanza kuzungumza. So Paul Makonda alikuwa sawa, alikuwa right kufanya kile alichokifanya. Sema tu kwa sababu ya ile peacefully upendo, lakini love ya Watanzania ambayo iliamini kwamba pengine Mheshimiwa Paul Makonda amepatwa na lolote jambo kwa sababu hawajamzoea hivyo. So tutaendelea.
Kukupasha update zote ambazo zitakuwa zikitufikia hapa 7 Crown Media. Nikukumbushe wewe ambaye haujasubscribe, bonyeza neno subscribe, maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele then all. Utakuwa mtu wa kwanza kupata kila kitu ambacho kitakuwa kinatufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.